Njia ya kwanza ambayo itakusaidia wewe kuongeza kipato chako ni kuwa na vyanzo vingi vya kipato. Kuwa na vyanzo vingi vya kipato. Kuwa na sehemu nyingi ambazo zinaingiza pesa. Usiwe na sehemu moja tu ambayo inaingiza pesa. Kwa hiyo kuwa na sehemu nyingi ambazo zinaingiza pesa, ili kifeli sehemu moja unaweza ukaingiza pesa kwa kutumia sehemu nyingine. Kama wewe umejiajiri, hakikisha una vitu vingi kwamba unaweza kuingiza pesa hapa na hapa na hapa na hapa. Sio sehemu moja tu, sio pesa yako itoka sehemu moja tu. Sawa, kama wewe umeajiriwa, hakikisha pesa zile unazozipata unaziwekeza sehemu. Zile pesa unazozipata ziwekeza sehemu. Ule mshahara wako, nakwambia ndugu yangu, ni mbegu. Ule ni mtaji. Hautakufikisha mbali sana kwa sababu mshahara wenyewe hautoshi. Sasa inabidi uchukue kiasi fulani cha pesa kiwekeze sehemu. Na hata hicho ambacho mimi binafsi huwa nakifanya, nikipata mshahara wangu, nikipata pesa zangu kwenye ualimu, ninachokifanya ni kwamba nachukua kiasi cha pesa na kiwekeza sehemu nyingine. Sawa? Na kiwekeza kwenye uwekezaji mwingine, kama ni kununua ardhi, kununua viwanja ili niweze kujenga nyumba, vyumba vya kupangisha, au niweze kujenga guest, nitakavyoamua mwenyewe. Lakini napenda sana kuwekeza kwenye real estate, kwenye vitu ambavyo havihamishiki. Sawa? Kama wewe unaweza kuwekeza labda kwenye biashara, umeajiriwa lakini unaamua kuwekeza kwenye biashara, sawa? Unaweza ukafanya hivyo, au ukatafuta uwekezaji wowote ambao wewe unaweza ukaona unaweza kukuingizia pesa. Kwa tufanye kwamba kile unachokipata basi kuwekeza, hata kama umejiajiri, kwamba kwenye eneo ambalo umejiajiri huko unapata vipesa. Kuna kazi zingine unaenda kufanya, labda wewe ni day work class, unaenda kufanya zile day work class kila siku, basi ukienda kufanya zile pesa unazozipata, kiasi fulani cha pesa kitunze kwa ajili ya kufanya investment, kwa ajili ya kuwekeza kwenye kitu kingine pia, sawa, ili kusudi hata mambo yakivurugika huku unaweza pia kuendelea kula kupitia sehemu nyingine, ili kusudi huku ukipata pesa kidogo unaweza ukaendelea kula kupitia pesa zingine. Kwa hiyo zinaongezeka. Kwa hiyo usiwe na kitu kimoja tu, usirizike na hapo tu kwa unakula tu unaenda. No, no, no. Hakikisha una kitu kingine, hakikisha una kazi nyingine, hakikisha una chanzo kingine cha kuingiza pesa. Kuna vyanzo vingine labda kama ambao nikwambia unaweza ukapangisha, unaweza ukawa na vyumba vya kupangisha, unaweza ukanunua vitu ambavyo ukawa unavikodisha au unavipangisha. Hey, kuna watu unakodisha vyombo huko, vyombo vya muziki, watu wanakupa pesa. Kwa hiyo hakikisha una kitu kingine cha kuingiza pesa. Usiwe na kitu kimoja tu, usirizike na kitu kimoja tu kwa sababu ni hatari sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na kitu kingine. Njia ya pili ambayo itakusaidia kuongeza kipato chako ni kuongeza maarifa au ujuzi. Maarifa au ujuzi. Kiwango cha maarifa au ujuzi unao kichwani kwenye lile jambo unalofanya inaweza ikakusaidia kuongeza kipato chako zaidi na zaidi. Kwa sababu siku zote matokeo yatatokana na kile unachokijua, ujuzi wako unavyoishia. Kama ujuzi wako ni mkubwa, basi utaweza kuzalisha matokeo makubwa na kufanya vitu vikubwa sana. Wanasema mwenye ujuzi halali njaa pia. Kwa ujuzi ni muhimu sana. Unaweza ukajifunza ujuzi. Ukijifunza ujuzi, ukiwa na ujuzi mwingi kichwani, utafaa kwanza kazi nyingi. Kwa hiyo unaweza ukata ukapromotiwa. Kama ni kwenye ajira, unaweza ukapromotiwa, ukaongezewa cheo, au ukaongezewa mshahara kabisa, kwa sababu utakuwa unafanya kazi alafu kazi inaonekana. Kwa hiyo ni muhimu sana kuongeza maarifa na ujuzi katika jambo lolote. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfanyabiashara, biashara yako itaendelea kukulipa na kukulipa na kuingiza fedha kulingana na uwezo wako. Kuna watu tu kwa sababu ya upungufu wa ujuzi wa mauzo na masoko wanashindwa kuingiza pesa nyingi kwa sababu tu hawana ujuzi wa mauzo na masoko. Mwingine hana ujuzi wa kujibrand, hajui ajibrand vipi, hajui. Ndio maana anaendelea kuhangaika. Mwingine shida yake ni kwamba hana ujuzi wa mauzo, wa fedha. Fedha zake zikija hajui azifanyeje, zinakuja tu zinapotea, anapata pesa na zinapotea. Kuna mwingine anaendelea kulalamika tatizo la ajira, lakini hapo alipo amekalia mali hivi, amekalia hivi mali, kuna mali nyingi sana alizozikalia, hamna lolote analofanya, anachofanya. Kwa hiyo unapokuwa na maarifa na ujuzi, basi wewe unaweza kuongeza kipato chako kabisa kabisa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwenye vichwa vyetu kuna maarifa na ujuzi, ili tuweze kufaa mahali popote, ili tuweze kuongeza uzalishaji. Bila maarifa na ujuzi, kwa kweli tutaendelea kuangamia, tutaendelea kuwa chini. Hatuwezi tukasonga mbele bila ujuzi na maarifa. Kampuni, biashara zinahitaji watu wenye ujuzi na maarifa ili kusudi waje waongeze matokeo, ili kusudi waje waongeze production.
Kitu cha tatu ambacho kitakusaidia wewe kuongeza kipato chako ni kuhudumia wateja wengi zaidi. Hudumia wateja wengi zaidi, mamia kwa maelfu ya wateja. Hata kama ni kwa bei ndogo, inawezekana ni bei ndogo sana, lakini kama watu wako wengi ukiwaweza kuwahudumia, basi wewe unaweza kuwa na kipato kikubwa sana. Kwa hiyo katika biashara yako, katika kazi unayoifanya, hebu jitahidi kutafuta watu wengi uweze kuwahudumia kwa wingi. Jitahidi waweze kufika wengi. Kama ulikuwa unahudumia, kama sasa hivi unahudumia watu kwa mwezi unaisha watu 40 labda, hudumia kwa mwezi watu 100 au 200 au 300, wawe wengi. Jitahidi wawe wengi. Wakiwa wengi utakuwa na pesa nzuri tu. Wakiwa wengi, hata kama pesa ndogo sana, hata kama ni pesa ndogo, lakini kama ni wengi, basi pesa itakuwa nzuri tu. Kwa sababu wakati mwingine mimi huwa kuna wanafunzi wengine huwa wanashindwa kulipia madarasa yangu yale ya pesa ndefu. Sasa huwa nawaambia tu kwamba bwana, nyinyi changieni bando tu, mchangie bando ya shilingi 10,000. Sasa unakuta wanafunzi wako 100. Wakiwa 100 akichangia shilingi 10,000 10,000 10,000, wakafika 100 tayari pale inakuwa milioni 1. Unaona? Kwa hiyo hata kama hela ni ndogo kiasi gani, kama watu wengi wakichangia, basi inakuwa pesa ndefu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hakikisha unahudumia watu wengi. Kuna watu wengi maisha yao ni magumu sana au wanaishi kipato cha chini sana, kwa sababu ni kwamba wanahudumia wateja wachache. Kwa hiyo badala ya kuhudumia wateja wachache, sasa anza kuhudumia mamia na mamia ya wateja kwa muda husika. Kama ni kwa mwezi, sasa hebu piga hesabu kwa mwezi unahudumia wateja wangapi? Basi wadabo waongeze mara mbili au mara tatu au mara nne, na pesa yako itaongezeka kabisa. Kwa hiyo jifunze sasa ujuzi wa mauzo na masoko ili uweze kuhudumia wateja wengi. Kwa hiyo lazima uwe na ujuzi wa mauzo na masoko. Kitu cha nne ambacho kitakusaidia kuongeza kipato chako ni kuomba kulipwa pesa kubwa au pesa ndefu. Kama umeajiriwa, omba kulipe mshahara mkubwa. Kama umeajiriwa, omba kulipe mshahara mkubwa. Kama wewe ni mjasiriamali, basi bidhaa huduma zako unaweza ukaziweka kwa bei kubwa. Kwa sababu kuna watu wengine wanashindwa kupata pesa ndefu, wanashindwa kuwa na kipato kikubwa kwa sababu wanachochaji ni kidogo sana, kidogo mno, hakitoshi. Yaani mtu anachaji kidogo mno. So unakuta wafanyabiashara wengine wanafanya biashara, unakuta ashauza bidhaa nyingi lakini hakuna chochote, kipato chake bado ni kidogo tu. Ni kwa sababu anachochaji ni kidogo mno. Mara nyingi wanawafundisha wafanyabiashara wa keki. Sasa unakuta hao wale wapishi wa keki wameuza keki nyingi sana lakini maisha yake bado hajabadilika kabisa. Na kwanza hana hela kwa sababu unakuta kwamba huwa anauza lakini faida yake inayobaki ni ndogo sana. Anakuambia ndio ameuza keki kwa 50,000, lakini unakuta kwamba katika 50,000 unakuta faida yake pale ni shilingi 48,000. Sasa faida yake ni unakuta faida yake ni 2,000. Zile ni cost, 48,000 ni cost ya ile bidhaa. Sasa unaona kabisa katika mazingira hayo kwamba hakuna faida. Faida ni ndogo sana, haitoshi kwa sababu pale unatakiwa uweke na muda. Sawa. Kitu cha tano ambacho kitakusaidia wewe kuongeza kipato chako ni kuishi chini ya kipato chako. Ishi chini ya kipato chako au punguza matumizi. Punguza matumizi. Yaani kipato chako kinaweza kaongezeka tu kwa kufanya hivi tu, kwa kupunguza tu matumizi yako au kuishi chini ya kipato chako. Inawezekana kabisa kipato chako kikawa kikubwa. Kuna watu wengine wengi sana wanapata pesa, pesa wanazipata mno. Pesa wanazipata sana, lakini ndani ya muda mfupi hawana. Kwa sababu kinachomata ni kwamba sio kiasi cha pesa unachoingiza. Kinachomata zaidi ni kwamba ni kiasi gani cha pesa ambacho unabakiwa mara baada ya matumizi. Unabakiwa kiasi gani cha pesa kwenye akaunti yako? Unabakiwa nini? Kwa hiyo sio kwamba unaingiza shilingi ngapi. Cha msingi ni kiasi gani unachobakiwa. Kwa hiyo cha msingi tu baada ya kutumia sana, basi tujizatiti kuhakikisha kwamba tunapunguza matumizi ambayo anasa, matumizi ambayo sio ya faida, achana nayo. Fanya vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia wewe na sio vitu ambavyo havitakusaidia. Kwa hiyo matumizi ya bane kabisa, ili kusudi uweze kuhakikisha kwamba unatunza pesa za kutosha. Pesa zipo.
Lakini hakikisha tu unayabana matumizi ambayo sio ya msingi. Usinunue vitu ambavyo vya bei kubwa sana ambavyo au usifanye vitu ambavyo huna uwezo navyo. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine unatakiwa uwe na katabia fulani kama kaubahili, sio ubahili kiasi, ili uweze kutunza pesa yako. Kwa sababu pesa tunazitafuta kwa jasho mno, tunazihangaikia. Alafu leo tuje uipoteze pesa kizembe kizembe. Kwa sababu kutafuta pesa ni kazi ngumu, lakini kuitunza ni kazi ngumu sana. Kupunguza matumizi sio kazi ndogo. Kwa hiyo jitahidi, pambana uhakikishe kwamba unapunguza matumizi kadiri uwezavyo. Na sio kwamba unapata pesa alafu unaongeza matumizi. Watu wengi wanapata pesa alafu alikuwa anaishi kwenye chumba cha 20,000 anaanza kuishi kwenye chumba cha 100,000. Alikuwa anavaa nguo za 3,000, za 3,000 anaanza kuvaa nguo za 500,000. Sasa kuongezewa mshahara au biashara yako kuanza kulipa sana sio guarantee ya kwamba sasa uanze kuishi maisha juu ambayo huna uwezo nayo. Kwa hiyo tuanze kuishi maisha yale yale, tujibane ili kusudi kipato chetu, akiba yetu au kipato chetu kiendelee kuongezeka, na hii itatusaidia sana sisi kuweza kupiga hatua. Njia ya sita ambayo itakusaidia kuongeza kipato chako ni kuwa na mfumo ambao utakuingizia pesa hata kama umelala. Kwa sababu Warren Buffett anakuambia, if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. Akimaanisha kwamba kama hauwezi ukatafuta mfumo ambao utakuingizia pesa au kama huwezi ukatafuta njia ambayo itakuingizia pesa hata kama umelala, utafanya kazi mpaka kufa. Sawa, kuna mifumo mingi tu ya kufanya kazi hata kama umelala, hata kama upo kabisa, hata kama ukifa, still pesa zinaendelea kuja. Mfumo wa kwanza ni kama kuajiriwa, kuweka waajiriwa. Unaweza ukaajiri watu pale ukawa unafanya kazi hata kama wewe haupo. Unaweza kutumia mawakala, maagent, unaweza kutumia madalali wako huko, wakawa wanakuingizia pesa. Unaweza ukawa unapangisha vitu, unapangisha. Kwa mfano wale wanaopangisha vyumba vya labda vya kulala. Kama wewe hapo unalipa kodi unapoishi, mwenye nyumba unamuingizia pesa hata kama amelala. Mwisho wa mwezi anakudai, mwisho wa mwezi anakudai. Hata kama amelala unamuingizia pesa. Kuna watu wanatumia mitandao ya kijamii huku kwenye social media, wengine wanatumia internet. Mtu anaamka asubuhi pesa zishaingia. Watu wanatumia teknolojia kuingiza pesa. Sawa. Kwa mifumo ya kuingiza pesa hata kama umelala ipo. Kuna cryptocurrency, kuna forex trade iko huko. Hiyo mifumo ipo, mambo ya hisa. Unaweza kuyatumia. Tafuta mfumo wa kuingizia pesa. Tumia mfumo wa kuingizia pesa. Yaani wewe huwezi ukafanya kazi masaa 24, haiwezekani. Sawa? Lazima uwe na mfumo ambao utakusaidia. Huwezi ukafanya mambo yote wewe peke yako, huwezi. Kwa hiyo ndio maana makampuni yanatumia mashine, yanatumia watu, yanatumia teknolojia. Kwa lengo ni kuhakikisha kwamba inaongeza uzalishaji, inaongeza production. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na mfumo wa kuingiza pesa hata kama wewe haupo. Kwa sababu kuna muda unaweza ukaumwa, kuna muda unaweza usifanye kazi vizuri. Sasa ukisafiri unafanyaje? Sasa ukisafiri pesa zinaacha kuingia. Tafuta mfumo ambao pia utakuwa unakuingizia pesa hata kama haupo. Sio tu mfumo wako ni ule ule mpaka uwepo. Usipokuwepo pesa hamna. No. Tafuta pia na mfumo mwingine ambao utakuingizia pesa hata kama haupo, hata kama umelala. Bila shaka umenielewa. Kitu cha saba ambacho kitakusaidia kuongeza kipato chako ni kuwafanya wateja ulionao warudi mara kwa mara. Wafanye wateja ulionao warudi mara kwa mara. Inawezekana ukawa na wateja wako labda 20. Wafanye waendelee kurudi mara kwa mara kwa biashara yako, waendelee kununua mara kwa mara, waendelee kurudi na kurudi na kurudi, waendelee kuingizia pesa. Sio mteja tu ananunua mara moja na anaenda jumla, no. Mfanye aendelee kurudi mara kwa mara kununua bidhaa, huduma ambazo ziko hapo. Amenunua leo. Kwa hiyo kwa mteja mmoja tu kwa mwezi, hata kama ananunua kidogo kidogo, unaweza ukaingiza kwa mteja mmoja tu, unaweza ukajikuta umeingiza 50,000 kwa mteja mmoja tu, na mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo hakikisha kwamba wateja wanakuwa wanarudi rudi kwenye ile huduma au bidhaa ambayo unaitoa, wanarudi wanarudi wanarudi. Na kama ikiwa vizuri, kama ukawa unaleta na watu wengine itakuwa vizuri zaidi. Lakini cha msingi ni kwamba hakikisha wateja wako wanarudi. Kwa hiyo walizisha wateja wako ili waendelee kurudi sasa. Kwa sababu ni ngumu sana kupata wateja wengine, lakini unaweza ukawafanya wale wateja wachache ulionao, chache tu ulionao, hata kama una wateja 100 hao hao Ukawa unafanya wanarudi mara nyingi zaidi kwenye ile bidhaa au huduma ambayo unaitoa. Kama wataendelea kurudi mara kwa mara, basi utajikuta umetengeneza pesa nyingi sana kwa sababu tu ya kwamba wanaendelea kurudi. Kwa hiyo hiyo itakusaidia wewe kuongeza kipato chako. Kwa leo umekuletea 100,000, kesho tena akirudi akaleta 100,000 nyingine. Kwa hiyo unaendelea kutengeneza pesa kwa sababu ya ile kurudirudi, wanavyoendelea kurudi kununua bidhaa, huduma ya kwako.